Msanii wa muziki wa kizazi kipya na mkurugenzi wa Seven Media Baba Levo ameshare video fupi iliyokuwa ikimuonyesha dada wake wa kazi, we know them kama ma house girl. House girl wake alikuwa akimtreat vibaya mtoto wake. Baba Levo alikuwa amefunga CCTV camera kwenye chumba anacholala mtoto wake, and by that time house girl wake alikuwepo na mtoto wake anayefahamika kwa jina la Platinum. So Baba Levo ameshare video hii ikimuonyesha msichana huyo wa kazi akimtreat vibaya mtoto wake, kitu ambacho kimemuumiza sana Baba Levo. So kwenye video ile ilikuwa inaonekana msichana wake wa kazi alikuwa anamfunga mtoto na nguo. Baba Levo alikuwa akilalamika kwamba kwa nini unamfunga hivi mtoto? So video ile inaonyesha mdada alikuwa anamfunga mtoto miguu, mara anamlushalusha na nini, alikuwa akionyesha anachezea simu like amtake care mtoto. Kwenye video inavyoonyesha mtoto amedondoka chini, lakini dada wa kazi alikuwa busy na mambo yake, alikuwa akichezea simu. Kwenye video ambayo ameshare Baba Levo alikuwa akimrekodi house girl wake huku akionyesha na hiyo video, na akawa akimuuliza maswali kwamba kwa nini una roho mbaya hivi? Kwa nini unamfanyia hivi mtoto? Yule bidada alikuwa hana cha kujibu zaidi ya kusema sijafanya makusudi bosi, ni bahati mbaya, sijafanya kwa ubaya na nini. Alikuwa akijaribu kujitetea, lakini Baba Levo ameongea kwa uchungu mkubwa sana, kwa nini unamfanyia hivi mtoto wangu? Hadi ameandika caption inayosema kila siku huwa namwambia mke wangu Mama Ruby, please kaa na watoto, acha nihangaike mimi, lakini huwa inaonekana kama namtengeneza kuwa tegemezi. Lakini hii video imemliza Mama Ruby kwa kile kitendo alichokuwa anakifanya yule mfanyakazi, mke wa Baba Levo ameumia sana, na Baba Levo amesema kila siku huwa anamwambia atulie nyumbani, aniache mimi nihangaike, lakini Mama Ruby alikuwa hamsikii. Je, unahisi ni sahihi wa mama kubaki nyumbani na kuacha baba wahangaike kwa ajili ya kuogopa watoto wao kuteswa na wafanyakazi? Utaacha komenti yako hapo, lakini ni swala ambalo limewagusa watu wengi sana. Mastaa wengi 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 wameenda kucomment pale kwenye ile video. Kwa mfano Aunty Ezekiel ameonyeshwa kuchukizwa na hicho kitendo cha mfanyakazi wake Baba Levo, lakini pia msanii wa Bongo Flava na Stylish Wolper Stylish ameumizwa na kitendo hicho na kucomment akisema hadi nimetetemeka. Lakini Wolper hajaishia hapo, kwa sababu kwenye comment yake kwa chini watu wengi walikuwa wakimsema sana na kusema mbona hajafanya kitu cha ajabu, mtoto wake mwenyewe ni mtundu. Lakini Wolper ameonekana kuchukizwa sana na swala hilo na amepost ile video na ameandika hivi kwenye Insta story yake: kuna mijitu eti inamlaumu Baba Levo, nasoma comment za wapuuzi eti kuweka kamera chumbani haki kweli? Uchungu wa mwana anaujua mzazi. Mimi msichana wangu haruhusiwi kutumia chumba cha watoto kwa lolote, na anajua kama kuna kamera. Maisha sasa hivi usiweke kamera chumbani, mmepagawa. Kwa wanangu kamera hadi chooni, na imesaidia, nimepata wahalifu kama wote, huyu wa mwisho ndo kanyooka, poleni sana. Na ikumbukwe juzi kati Wolper Stylish alishare kwenye Instagram page yake na yeye video iliyotoka kwenye CCTV camera za nyumbani kwake ikimuonyesha mfanyakazi wake ajulikanaye kwa jina la Pascalina akimuibia baadhi ya mali Jacqueline Wolper. So ni mtu ambaye amekuwa na chuki sana na wadada wa kazi kutokana na kitendo ambacho kimejitokeza juzi juzi tu. Alipost video ya dada huyo, lakini pia alipost picha na kuambia watu kuwa yoyote atakayempata ampigie kwa namba fulani fulani, na amemuomba mfanyakazi wake huyo arudishe vitu vyake. Kama si vitu vyake basi arudishe vitu vya wenzake ambavyo aliwaibia. So Wolper anaonekana kuchukizwa sana na comment section kwa sababu watu wengi wameonekana kucomment na kusema kwamba mtoto wa Baba Levo mwenyewe hajatulia, anaonekana ni mtundu. Alichokifanya dada wa kazi ni sahihi, kwa sababu kwenye video haionyeshi kama amempiga mtoto au amemfanyia kitu chochote kile, lakini vile alivyokuwa akimsukuma, alivyokuwa akimfunga, afu yeye mara mtoto anaanguka anaonyesha ubize kwamba anachezea simu. Hicho ni kitu ambacho kimemuuma mzazi. Hata ingekuwa wewe mtoto wako, haijalishi ni level gani ya utundu ambayo mtoto ako nayo, lakini kuna namna ambavyo mtoto anatakiwa kuwa treated. Watu wengi wameongea sana kwenye comment section wakisema alichokifanya dada wa kazi ni sahihi. Je, umejaribu kuvaa viatu vya Baba Levo na kujaribu kuangalia like angekuwa mtoto wako ndo anafanyiwa vile, ungependezwa na hicho kitendo? Mara nyingi sana imekuwaga ikitokea kwa wazazi kwamba mtoto wako anapofanya kosa unajisikia vizuri sana kama utamwadhibu mwenyewe. Unaweza ukakuta mtoto wako amefanya kosa moja kubwa sana, lakini ukimwona mtoto wako anaadhibiwa na mtu mwingine, ule uchungu unaopata ndani ya moyo wako like mbona mwanangu anaumizwa na nini, ndio kitu ambacho amekifeel Baba Levo. Yawezekana mke wake au Baba Levo mwenyewe walikuwa na uwezo wa kufanya vile vile, lakini wakifanya wao wanaona ni sawa, na ndo always iko hivyo. Lakini Akifanya mtu mwingine apart from wewe, kitendo kinaonekana kibaya na cha kuumiza. Besides, mimi I won't comment kusema yuko sahihi au hayuko sahihi. Kama hujaiona hiyo video, unaweza ukatembelea kwenye page ya Instagram ya Baba Levo uiangalie vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na wewe mwenyewe unaweza ukajudge kwamba dada wa kazi alifanya kitu sahihi au hakufanya kitu sahihi. Lakini kwa upande wa familia ya Baba Levo wameonyesha kuchukizwa sana na lile swala alilolifanya binti huyo wa kazi. Wengi wamecomment, wengine wamempongeza Baba Levo kwamba kitu alichokifanya ni kizuri, amefunga kamera, asingekuwa anayaona yote hayo. Lakini wengine walikuwa wanaongea na kusema kwa nini anafunga kamera? What if mtu anataka kuvaa, manake atakuwa anamuona utupu wake na nini. Wengine wamecomment na kuendelea kusema kwamba kitu ambacho dada wa kazi amekifanya si sahihi, japokuwa wengine wamekuwa kwenye side ya kumtetea na kusema kwamba alichokifanya ni sahihi kwa sababu mtoto wake ni mtundu sana. So drop your comment, wewe unaona kilichofanyika pale, je, ni sahihi au sio sahihi? Mimi naitwa Wisha, hii ni Hot Drop TV. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu yote ya kijamii kwa jina la Hot Drop TV. Lakini usisahau kubonyeza kengele unayoiona hapo kwenye screen yako